Siku ya Friday kamsichana akakuja kwangu, msichana wa class 5 wa miaka 11. Alafu nikamuuliza kwani umetoka wapi? Akaniambia anatafuta anti yake anaitwa Pamela Kananu. Nikatoka nikaenda kumsaidia ili tumtafutie anti yake mwenye anatafuta. Tukatafuta tukakosa. Nikapiga ripoti kwa chief. Akaniambia tukae na mtoto tuwe tunamtafutia anti yake. Tukakaa na yeye kama siku 5. Alafu Saburi akakuja akaniambia tutampeleka kwao. Huyo mtoto akisikia tutampeleka kwao, mimi nikatoka nikaenda kibarua. Nikamwasia watoto, alafu nikaenda kibarua. Huyo mtoto wakuja alikuwa anaitwa Yvonne Makena na wangu anaitwa Abigail Kangai wa miaka 7 na kasusu yangu ya miaka kanaitwa Serini Kathomi wa miaka 3. Alafu akaosha watoto na akawavalisha nguo vizuri, alafu na akaenda na wao kama saa 4 hivi. Mimi nilikuja nikakuta hakuna watoto, tukatafuta tukatafuta tukakosa, tukaenda kwa mwendato tukaripoti, tukasema kila bahali tusaidiwe. Alafu jana kuna watu walituambia ati watoto wanaonekana kama wanapatikana Mungoni. Tukachukua watu wa pikipiki wote tukakimbia Mungoni, tukaenda tukatafuta watoto hapo kwa kijiji fulani, watoto wakakosekana. Tukiwa hapo mimi nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna mtu anasema ati kuna watoto waliokotwa Mwea, ati wenye walikuwa na gari walisema gari imeisha mafuta, wakatoa watoto wakawasa kwa barabara, alafu wakaokotwa hapo, alafu wakapelekwa station. Sasa wakienda huko station, msichana akiulizwa mwenye alikuwa na wao akasema ati kwao ni Embu. Huyo mwenye mskari akaenda na wao Embu Kesoni, akatafuta kwao akakosa hata yeye. Alafu akaona ndio alikuwa akiongea na Makena, huyo alikuwa mkubwa mwenye aliwachukua, akasema sasa wasa aongee na huyo mwingine Abigail. Abigail akaulizwa wewe naitwa nani? Akasema naitwa Abigail Kangai. Akaulizwa watoto wazazi wake, akasema majina ya wazazi yote. Akaulizwa shule yenye anasomea, akasema ni Kibumbu. Alafu akaulizwa mwalimu wake, akasema ni Tisa Kagendo. Wakatafuta namba ya Tisa Kagendo akapigiwa, alafu na yeye Tisa Kagendo akanipigia. Tisa Kagendo akinipigia na mimi nikamwambia aongee na Sifu, nikapatia Sifu namba, wakaconnect na huyo askari wa Mwea. Tukaambiwa tuweke ngali mafuta tuletewe watoto Chuka Station. Alafu tukaenda tukawaongozea huko na tukaletewa watoto.
Hawa watoto waliwaeleza kwamba walitembea wapi na wapi na walikuwa wanaenda aje?
Kangai alituambia wakitoka hapa walienda wakipika hapo hapo chini hapo tu karibu na kwetu, walipandishwa pikipiki. Alafu huyo kasichana akachukua leso akawaambia wacha niwafunge macho ndio wazazi wenu wasiwaone. Kevin, mama Selini, baba Selini asiwaone tukipita. Wakaenda wakipika Chuka taoni, wakapanda gari ya kwanza, sijui walitokea wapi, ndio mtoto ajui ni wapi walitokea. Wakapanda gari ingine, wakipika huko mbele wakaambiwa, wakawekwa chini, wakaambiwa gari imeisha mafuta usiku, wakaachwa hapo kwa barabara. Wakiachwa kwa barabara, alafu kuna mtu alipita tu, ndio ilikuwa masaa ya kavyo. Hiyo Kangai alikuwa anabeba Serini, nako kangine kachichana ati kalienda kakachukua baiskeli ya wenyewe, kakaanza kuenda na pikipiki na nini na baiskeli. Alafu na yeye mtoto anabeba hiyo mwingine. Msichana alisikia amesoka sana huyu Abigail. Akaona mtu wa pikipiki akamuuliza, na huku naweza pata pikipiki inaweza tubeba bila pesa? Huyo mtu akaona akasikia huruma, ndio aliona ni masaa ya kabyo na watoto wako peke yao. Alafu akamwambia ndio. Akawachukua akawaweka kwa pikipiki, sasa akawapeleka station. Anasema alikuwa anaenda kwa mama ya kambo. Akiulizwa wapi akasema Nairobi. Akaulizwa kwa nini ulienda na watoto? Akasema aliona atawaacha peke yao.
Kuna hii mambo yanasema kwamba kwao ni Embu nini? Alikuwa anaeleza aje?
Wakati aliambia askari kwao ni Embu. Askari akatafuta Embu akakosa, akaona si ukweli. Sasa ndio aliambia Abigail aseme kwao. Abigail akisema kwao ndio walielewa, ndio alisema ni Kibumbu.
Alafu akaanza kutafuta Kibumbu, akasema ni wa Kibumbu Primary. Ndio sasa huyo askari aliongea na Tisa Kagendo. Alafu Tisa Kagendo akanipigia.
Sababu ya maombi watu wengi walishindi kuomba na tukapata watoto, sababu hatukuwa tunatarajia tunaweza pata watoto. Zile tulisikia watoto wamepatikana, si tulikuwa na furaha nyingi, watu wakakuwa na mafuraha nyingi. Kutoka usiku hadi asubuhi tulikuwa na watu wengi wakikuja kuona watoto, na mimi nikauliza hao watoto walikuwa wanapelekwa wapi? Na naomba askari wazungumke waone kama watoto kuna mahali wanapelekwa, sababu watoto wanapotea kila siku, tunasikia watoto wamepotea kila dakika, watoto wamepotea. Sasa nauliza hao watoto walikuwa wanapelekwa wapi? Askari tunawaomba tu wakae wakizungumza kama ni nini iko na kuna kitu inaendelea, sababu mtoto wangu alienda kama ako na nywele, saizi amenyolewa. Huyu mwingine alifanyiwa mbrondra. Hiyo niko na shinda sana, niko na sangu na nini stress mingi, sababu sijui mtoto wangu alinyolewa apelekwe nywele wapi. Tukaambiwa watoto wako Meru, tunaenda kutafuta watoto Meru. Tunaambiwa wako Mungoni, tunaenda Mungoni. Mimi jana niliacha mamangu hapa, tukatembea na mzee town kutafuta watoto town. Mzee akaniambia nitaachwa town na mimi uende uko saidi ya Kathagari. Mimi nilishinda huko na pikipiki, nikapata watu wengi wanisaidia kutafuta watoto. Nilitafuta watoto hadi masaa ya kitu saa 10, nikarudi hadi tao. Kukuja tao nikauliza kuna watoto mlipata? Nikaambiwa hapana. Nikaingia kwa mambo ya masoko huko nikiuliza kama kuna watoto wamepatikana watatu. Yo mama mmoja aliniambia wacha tu tuombe Mungu watoto wanapatikana. Nikisikia tu tuombe, nasikia tu niko na furaha sana, sababu hiyo siku tatu tumetembea tukitafuta watoto, lakini tuliwapata tu na tunamshukuru Mungu tu.